Karibu Tuzo Online.
Tukupe usajili bila kuku. Ona. Ona. Yeah.
Yes.
Kwanza. Yeah. Yeah. Yeah.
Anakwenda kuanza maisha mapya.
Kwenye jina lake hii hapa.
Na niwaambie tu kwamba hii ni silaha yetu muhimu sana Bwana Matola.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na tutahakikisha kwamba miaka michache ijayo anakuwa moja kati ya makocha wakubwa sana barani Afrika. Yaani ukimwona Matola unamuona Pitso Mosimane. Kuna mtu ameguna? Aha, watu wamekubali vizuri.
I mean, yeah. Thank you so much. Yeah. Thank you.
Ni kuamini tu, ni kuamini tu. Mamelodi amewamini Rulani na yule pale anawapa matokeo.
Yeah.
Simba tuwekeze imani yetu kwa Matola, muda si mrefu tutakula matunda.
Yeah. Thank you.
Kwa pamoja wasimame.
Yeah. Mwalimu.
Tupate picha sasa. Aishikilie jezi yako. Unajua meneja huyu bwana apendagi heka heka.
Eh, umeona?
Yeye ni mtendaji zaidi.
Meneja ni mtendaji.
Legeza hivyo.
Tuanze kwanza bosi aonekane. Mobi Ad. Huyu hapa. Hii hela hii. Anza kaandika haikuonekana jezi.
Yeah.
Na programu yetu inaitwa Wakati Ujao.
Ujao. Yeah.
Ndio programu yetu.
Yeah.
Kwa baada ya miaka miwili mitatu ijayo tutaanza kuona vijana wakisakata kabumbu Benjamin Mkapa. Nyuma maridadi sana.
Thank you.
Asanteni.
Thank you so much, Jamal.
Nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, hadi wakati mwingine.
Yeah.
Sawa sana. Mimi kwa kifupi tu kwanza ni nafikiri mengi ameongewa na CEO, kaongea Patrick hapa. Mimi kikubwa kwanza nipongeze bodi na uongozi kwa kuweza kuliona hili, kwa sababu kiukweli ni jambo muhimu na kwa kuweza kutukabidhi sisi. Kwetu sisi kama alivyoongea Patrick manager, so jambo geni kwetu, tulishalifanya na tukafanikiwa sana. Kwa hiyo nafikiri na sasa hivi kwa sababu limekuja kwa nguvu nzuri na uwezo mkubwa, nafikiri tutalifanya kwa ubora zaidi kuliko kipindi kilichopita. Kwa hiyo tuna imani tutazalisha vitu vizuri zaidi kuliko vile ambavyo tuliwahi kuzalisha kipindi cha nyuma. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niwashukuru sana. Kwetu sisi imebaki ni utendaji, sisi ni walimu. Sitaiangusha bodi, sitaangusha wapenzi wa Simba, nitahakikisha nafanya kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji mimi nifanye katika hii youth development. Asante sana.
Za dhati kabisa kwa uongozi mzima na bodi ya Simba Sports Club kwa kuanza kutekeleza rasmi kile kitu ambacho tulikubaliana nadhani ni miezi mitatu iliyopita. Ningetoa shukrani za dhati kabisa kwa bodi na uongozi mzima wa Simba Sports Club, lakini kwa binafsi kabisa ningependa pia kutoa shukrani kwa ndugu Imani kwa kuanza kufanyia kazi yale mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana miezi mitatu iliyopita. Sisi kama washiriki wa Simba Sports Club Mobiad Africa tunafurahishwa na hii hatua ambayo tumeanza nayo, na tunajua kwamba timu ambayo tumeshirikiana nayo ina malengo gani chanya, hasa kwenye mpira wa vijana kwa manufaa ya timu yenyewe, lakini kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Kama ndugu Imani alivyoeleza, uwekezaji kwenye timu ya vijana si kwa ajili ya Simba Sports Club peke yake, ni manufaa ya taifa kwa ujumla, kwa sababu tunakwenda kukuza vipaji vya vijana, kutengeneza ajira, lakini kuiwezesha timu iweze sasa kuanza kufanya biashara ya wachezaji hawa ambao watakwenda kutengenezwa kwenye programu hizi. Kwa sisi kama Mobiad Africa tunafurahishwa sana, na ningependa kuwaahidi Watanzania na wapenzi wa Simba Sports Club kwamba tumejipanga kufanya kazi na Simba Sports Club na tuna nia kufanya kazi na Simba Sports Club. Kwa hiyo ningetoa shukrani sana na tuendelee kushirikiana ili tuweze kufikisha hili jambo pale ambako wote tunategemea lifike. Nashukuru.
Asante sana Baraka.
Yeah. Vitu kabidhi rasmi mkoba.
Yes, tunamalizia zoezi letu. Mwalimu Matola.
No.